Unisalimie. Salamu ni bure. Karibu.
Nazaa mwezi wa tatu.
Aniambie, nini nimekuleta?
Pastor, mi ni mshirika wako, mi ni mtoto wako for long, lakini leo nimekujia nyota ya mtoto wangu mwenye alienda grade 1 na sister yangu mwenye nilikuja hapa mwezi wa 10 alienda shule Miraculously. Saa hii ako salama, lakini nataka aendelee kupata nyota ya masomo kabisa.
Nimempa nyota ya masomo na wewe pia uzae salama kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Kwanza wewe pastor ndio ulifanya hii mimba niliambiwa ingetoka, lakini nilikuja hapa huo mwezi wa 10 nikakunywa damu ya Yesu. Uliniambia ikae hapo mpaka siku ya kuzaliwa. I thank God iko na imerelax mpaka saa hii. Amen.
Damu ya Yesu ni dawa. Hata mimba ikitamani kutoka haitoki. Ninaingiza ndani yako damu ya Yesu Kristo leo. Ukifika nyumbani, si watu wakuogope tu. Watu wakuogope tu.
Pastor, saa hii watu wananiogopa. Kuna wenye wananiongea vibaya, wanasema kuwa mi nimekuwa mchawi. Kuna mwenye ameniambia direct, wewe unaniroga. Mi nilimwambia mi nakuroga kwa jina la Yesu.
Sasa wewe msichana mzuri hivi, saa ngapi unaroga watu?
Sijui nilianza kuroga lini pastor, lakini najua ni damu ya Yesu ndio imefanya niroge.
Don't worry, New Life inaroga.
I thank God.
Ukiwa na ndoa ya mtu unaacha mwenyewe.
Ni ukweli pastor.
Ukiwa unaroga watu unaenda wewe unaenda akili yako ilipuke, watu wabaki salama.
Ni ukweli.
Yes. You don't fight for yourself, the altar will fight for you.